Waziri Kairuki ameelezea jambo hilo wakati wa ziara yake ya ghafla kwenye mpaka wa Namanga kaskazini mwa Tanzania. Jambo jingine ambalo amelibainisha ni uwepo wa mipaka bubu ama njia za panya, na kwamba wizara yake kwa kushirikiana na ile ardhi na mambo ya ndani watakaa pamoja kuangalia mikakati madhubuti inayoweza kuchukuliwa kudhibiti hali hiyo.
Lakini pia nipende tu kusema kwamba kama wizara tumejipanga sana kuona ni kwa namna gani utoroshaji unakuwa haupo tena. Nipende tu kusema kwamba kwa kweli kwa wale ambao wanafanya vitendo hivi waache. Lakini niendelee pia tu kutoa rai kwa wananchi. Watoroshaji wako miongoni mwetu, wanawafahamu. Wasisite kutoa taarifa kwetu kupitia wizara, kupitia kwangu pia mimi mwenyewe, lakini pia katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, ili hatua kali za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya hao wanaofanya utoroshaji na hatimaye kuikosesha taifa letu mapato kutokana na sekta ya madini.
Tunajitahidi kudhibiti utoroshaji wa madini kutokea Tanzania. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya hivyo, tunatumia njia mbalimbali pia za information kutokana na kutumia vyombo mbalimbali vya serikali ili kuweza kupata taarifa, na pia tunafanya ukaguzi ambao ni physical ili kuweza kupata kubaini watu wanaotorosha madini kutoka Tanzania.
Ramadhan Mvungi, Azam News, Namanga, Arusha.